Umekuja tena kuchukua vingine alafu uende.
Hapana.
Hebu tuambie kidogo.
Nimesimama mahali hapa.
Simama hivi tuambie kidogo, maana umeshanikatisha hata maombi nimekatisha sasa.
Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kitu alichonitendea.
Ehe.
Mchungaji aliniambia kipindi kile nimeomba, nikamwambia Mungu nataka nipate nyumba ya milioni 30. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu nataka nyumba huu mwezi usiishe niwe nimeipata hiyo nyumba. Nikawa naomba naomba. Ikaja ikatokea mimi na mpangaji mwenzangu tukaja tukakorofishana kidogo tu. Akatoka yule mchungaji na nilia yule mpangaji mwenzangu akaenda akanishtaki. Ile nachukua betri niweke kwenye simu yangu niongee na yule baba, maana ilikuwa ile tarehe ndio anitumie ile hela. Maaskari wakawa wamefika mlangoni kwangu, wakawa wamenikamata. Nikawa nimepelekwa hadi kituo cha polisi. Nikasema Mungu nini tena hichi?
Sema muonjeni muone.
Mungu akaniambia, nikakaa pale nikawa nimewekwa hapo migombani. Nikaomba, nikaomba, nikamwambia Mungu nisaidie. Yule dada alikuja akaambiwa, dada unafanyaje? Maana aliniandikia kesi kwa nimempiga mpaka mimba imetoka. Akasema Mungu nitetee. Kweli akasema mimi sitaki chochote, nataka kesi iende mbele. Kweli nikachukuliwa mimi nikapelekwa mbele. Nimefika pale Mungu alinitetea pale, niliingizwa pale, mume wangu akawa amekuja akaniletea chipsi nikala, nikaingia kule kwa wanawake wenzangu nikalia, nikamwambia Mungu naomba unisaidie, Mungu wa sindano. Nilipokuwa naomba, wafungwa walikuja wakaniambia tunatamani utuombee, tuombee, tuna matatizo huku ndani,
Yaani Mungu asina ameingizwa gerezani.
tuombee dada. Niliomba, niliomba, nilimshika kila mfungwa. Kuna wafungwa wengine ule wamefungwa hawana kesi, hawana wadhamini. Nikamwambia Mungu, kama umenileta mahali hapa watetee, watetee Baba, nitetee na mimi pamoja. Hapo nina mtoto wangu mdogo, nimekaa naye, nikalala pale mpaka asubuhi. Asubuhi wale maaskari wote walikuwa wananiita mama mchungaji, mama mchungaji, umeamka mama mchungaji.
Makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Maaskari wote wakawa marafiki zangu. Akatokea askari mmoja akaniambia nenda kafanya usafi kwenye ofisi yangu. Nilikuwa nimeenda kule nimesuka mabutu, lakini nikasuka mule mule, mangu anakuja ananishangaa.
Makofi kwa Yesu.
Kweli nikatoka pale nikaenda kufanya, nilifanya ofisi ile usafi kama nipo nyumbani. Nikakunguta viatu, yule baba ananiambia tu, nikasema mimi nitavifuta, wewe acha, nafuta na kitambaa kule, futa na hapa, futa na hapa, una kesi gani dada? Nikamwambia na kesi hii na hii. Akasema Mungu atakutetea. Alivyokuja nikamwambia Mungu nataka nimuombe huyu msamaha ili mimi yawe yameishia hapa hapa. Akasema nataka kesi iende mbele, lakini nikamfuata kama mpangaji mwenzangu nikamwambia nisamee pale nilipokukosea. Akasema nimekusamea lakini lazima utoe 200,000. Nikamwambia 200,000 nitaitoa Ijumaa. Akiwa mbele ya maskari anamwambia askari huyo 200,000 kwake ni kama chai, ataitoa ikifika Ijumaa. Nikamwambia Mungu naomba unitetee. Nikarudi kweli mpaka nikawekewa mzamana, nikarudi mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani nimekaa, mume wangu akanipa simu akasema nenda katoe hela ununue chips. Mume wangu alikuwa kanywa kalewa. Sasa pale nyumbani tena umeme ukakatika, maana ni swala lililopelekewa kule ni ule ule tena umeme ukakatika. Mama yangu akaanza kumtukana. Kaanza kumtukana tena yule mpangaji mwenzangu. Nikasema sasa nimeisha. Nimeambiwa nikae kimya, mume wangu tena ananiletea kesi nyingine. Tukana tukana tukana. Akarudi, mimi narudi, kashamtukana. Nimekuja na chips zangu nimezishikilia. Ziko nne. Nafika kwenye ngazi yangu, mume wangu ananiambia, aya ulikuwa wapi? Nikamwambia sasa umechelewa, ulikuwa wapi? Umetoka kituo cha polisi, umeshaenda kuambia mabwana zako kuwa nimetoka. Akanipiga kofi la kwanza. Sikumrudishia, nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua. Nilimwambia Mungu, mimi nimechoka, unanitukana, unanidhalilisha. Alinipiga, alinipiga.
Yule dada akatoka moja kwa moja tena mpaka kwenye kituo cha polisi, akaenda kuandika tena, anaandika kesi. Kituo cha polisi wakamfukuza, akamwambia njoo kesho. Nilichukua mume wangu nikasema sasa nimechoka jamani. Nikamwambia we baba, tuondoke, funga mlango tuondoke. Leo naenda kukunywesha bia mpaka ushibe. Akasema bia unaenda kuninywesha? Nikamwambia yeye. Tukaja usiku hapa jana kwenye madhabahu, nikawakuta wahudumu na bia zake kaziweka kwenye mfuko, anafungua anakuta madhabahu iko hapa, anasema Mungu wangu umenileta kwenye madhabahu. Nikamwambia nimekuchoka, basi Mungu anisaidie jamani, mwanaume nimemchoka. Nikamwambia na uhitaji niongee na mchungaji wake, akaniambia kesho utaonana naye. Kwa hiyo umenileta. Nilimpigia magoti nikiwa pale nikimwambia Mungu natazama unisikie, afike hapa tu angalau akanyage. Nilimpigia magoti mara mbili nikimwita mume wangu nisikilize kwa sauti ya unyororo, kwa sababu najua nikikosea tu pale nitapigwa na nitatukanwa.
Amen. Makofi kwa Yesu Kristo.
Akaniambia umekubali? Nikamwambia yeye. Akaja akasema nataka nikachukue maji. Nikamwambia si ukae. Akasema si unaniamini ushanibembeleza? Nikamwambia yeye nenda. Akaenda akarudi. Kuna watumishi pale wakatuombea, na mimi nikasimama hapo nikamuomba Mwenyezi Mungu, nikarudi. Hapo nishaambiwa tena kituo cha polisi leo niende. Nikasema Mungu wangu. Nikatoka pale mpaka mume wangu kusikia polisi akaniambia wewe nenda huko, mimi siendi, ndugu zangu hawa hela utapatikana utatolewa tu, wewe nenda huko, mimi huko kituo cha polisi siendi. Kwa sababu alivyoenda alikuwa kalewa, aliwatukana hadi mapolisi, akapanda bodaboda akaondoka. Nikasema sasa hapa sijui nafanyaje. Nikafika pale nikaambiwa hapa hamna, unatakiwa kesi iende mbele. Yule dada amesimama amesimama. Nikamwambia Mungu, naomba unitetee leo, mimi sijawahi kusimama kizimbani, sijawahi kukufanya chochote mimi. Mungu, ni kosa langu nini mimi? Nikamwambia Mungu nitetee. Nimefika pale nikachukuliwa nikapelekwa. Sijawahi kusimama kizimbani, ninatetemeka hivi naogopa. Nimesimama, yule mwenzangu anazunguka tu na maaskari huku na huku, mimi niko peke yangu. Dada zangu nawapigia wakakataa, mamangu mkubwa kuniwekea mdhamini akakataa, wanaogopa. Nikamwambia Mungu nitetee. Nikapata wadhamini wawili wakawa wamekuja, nikaenda chooni nikamuomba Mwenyezi Mungu, nikachukua kikombe cha chooni nikamwambia Mungu, ulichukua mate ukampa mpaka mtu akawa kipofu, mimi haya maji nachukua na kunywa, nipe moyo wa ujasiri. Nikachukua nikanywa. Nilivyokunywa nikapata yani kama kitu kilitoka juu ya kwenye kichwa mpaka chini kikasimama. Nikaenda nikakaa. Nikasema Mungu wewe ndio unayejua. Nikaenda nikakaa. Ile nilivyosimama nikakutana na mtu mkubwa akasimama, ni mtu wa serikali. Nikasema dada, shida nini? Nikamhadisia, ikasema hiyo imekwisha.
Makofi kwa Yesu. Asante Yesu.
Nikaingizwa kwenye kile chumba nikiwa na yule dada, nikamwambia Mungu nitetee, vita vyangu vimeshakuwa vikubwa. Nikasimama nikaomba, wakasoma, nikasema si kweli. Wakaniambia umekuja na wadhamini dada? Nikamwambia nimekuja nao, wapo nje. Akasema nenda. Yule dada alikaa kwenye kiti amechoka, yani anajionyesha kweli amechoka. Yule askari aliyoleta kesi alimwangalia yule dada na akaniangalia hata mimi, akaninyenyulia tu mdomo akanipa ishara. Nikawa nimetoka, nikawa nimerudi, wadhamini wangu wakawa wamekuja. Nikamwambia Mungu, leo nimetoka kwenye kifungo, lazima nikasimame kwa Dr. Sindano. Mungu nitetee, nataka leo ibada ya leo isinipite, Mungu wangu, isinipite.
Makofi kwa Yesu. Asante Yesu.
Nimefika pale wakanipa chai na mkate, nikaoga. Nikamwambia jamani, mimi naenda kanisani, niacheni kwa sababu maana nilikuwa nikivaa nguo hii naona inipendezi, nikichukua hii hainipendezi. Mume wangu ana kitambi, nakuja naye namleta hapa, ananiambia unanipeleka wapi? Namwambia kuna hela leo nyingi sana, maana ukimtajia hela kichwa chake kinachanganyikiwa. Aliogopa kufika hapa, alipakimbia kwanza. Mara kwanza nikamkuta yuko kule, nikamwambia twende, akasema mimi siwezi kwenda pale madhabahuni. Ninamshukuru Mungu kanipigania, si ya kawaida. Yule dada alibaki anashangaa, alikuwa anazunguka na maaskari anaongea nao tu, mimi niko peke yangu, msaada wangu. Nikamwambia msaada wangu mimi ni Mungu tu, sijakukosea chochote, sijamkosea chochote.
Amen.
Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Mungu kanipigania na nimejua adui ni yupi, mbaya ni yupi. Maana kwa sababu yule dada, kuna mama alikuwa, maana mpangaji mwenzangu alikuwa na mama mkwe, Akapigiwa simu akawa amerekodiwa, akasema lazima tumkandamize huyu kazidi mpaka afe.
Ndio.
Nasikiliziwa kwenye simu hivi, hebu sikilizia mtu mwenye anakuja kwako anakula, anaangalia TV, unaweka unalipia kingamuzi hata kama kimeisha, na mbembeleza mangu lipia, huyu ni mama mtu mzima, kumbe ndio adui yangu wa ndani kwangu mimi. Nilichoka alivyokuja nyumba sijapata, maana nilikuwa ndio nachukua betri niiweke kwenye simu niongee na baba mwenye huyo alioniambia nipe milioni 30.
Kwa hiyo na nyumba hujapata mpaka leo sasa. Lakini ulishakata mguu kutokuja na muda mrefu. Usiwaambie hivyo, maana ulishatabiriwa. Ukatoka nyumba ushapata vile sasa ukakimbia muda mrefu.
Na kweli lilipotokea hilo tatizo, huyo mama usiku nilipolaza ubavu, nikiweka ubavu nafsi naniambia sali, na mimi nikasema si sali leo nalala. Nikifanya hivi sali, na mimi nasema leo nasali mpaka mume wangu ninywe pombe. Akasema wewe sasa hivi usali, Mungu wako yuko wapi? Sasa mimi nikaja nimwagilie tu moyo tulale. Nashukuru Mungu kanitetea, na wale wachungaji wale wafungwa wakaniambia ukifika tuombee watu, huyo mchungaji wako unayemwita atuombee uje na maji.
Sema ulikuwa unaniita huko ndio maana kila saa nasikia kichwa kinazunguka tu, kinazunguka tu, kinazunguka.
Ndio naita Dr. Sindano mule, yani wafungwa wote nikifika, nilipoingia tu leo, nilipokanyaga pale, wakasema mchungaji kaingia huku ndani, wananipa mikono yani kwa amani kabisa, kutumia jina lako. Mungu akubariki.
Makofi kwa Yesu Kristo, anastahili heshima na tukufu Yesu. Asante Yesu.
Najua imani yako na ushuhuda wako leo umekuponya kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Acha waliokuchimbia shimo umewajua, lakini ndio hapo umejua nani alikuwa anakucheleweshwa.
Nimewajua kabisa jamani, wanawake wenzangu, tuwe makini na nyumba zetu.
Lakini
Mlango wangu niliuacha wazi kabisa, sikujua ufahamu wangu uko wapi. Alafu rafiki yangu huyo ni mpangaji mwenzangu, sikuamini kile kitu alichokuja kunifanyia. Nilibaki na shangaa, niko kituani cha nanilia.
mwambie rafiki yako, mpende kila mtu, lakini usimwamini.
Usimwamini, usimwachie funguo wa nyumbani, usimwachie rafiki yako.
Usimwachie funguo wako. Haleluya.
Hapana, kimenikuta na nimejionea, sijasimuliwa, nimejionea. Nafika pale ananikana kama sio mimi ndio ninaibeba familia, akiwa na mume wake, akiwa na ugomvi, naomba namuombea, lakini alinigeuka. Anafika kituo cha polisi anasema hivi, na wewe nakwambia, kwa vile ni mtoto tu anakusaidia, ananionyeshea kidole hivi.
Sasa umejipangaje kuanzia leo?
Mimi nasema nitakanyaga hapa, kama yeye alinikandamiza, utajiri wangu umeshaingia ndani ya moyo wangu tena, umechipua upya.
Amen. Amen. Na siku si nyingi mtaongozana na mkeo, utafikiri chupa ya asali.
Amina,
Siku zisiisha, haziishi nyingi wala haziishi wiki. Mtaanza kuongozana na mmeo, utafikiri chupa yenye asali, maana yake huwa asali.
amina. Na lakini naomba mchungaji nipate maji, nataka kesho nauli yangu mimi mwenyewe naenda kituo cha polisi, naambia jamani, wafungwa wenzangu kunyweni tu maji.
Wafungwa wote wakuta, wengine watakuta wameachiliwa leo.
Hata amina.
Asante Yesu Kristo, wastahili heshima zote Bwana.
Ulikuwa umeonja upate kujua kuna wafungwa hivi, unapokuja kurudi huku upate kusema kuomba namna gani.
Amina.
Upate kujua wana matatizo gani, alafu usimameje, na unapojua sasa ndio ukaze maombi ya kujenga nyumba. Mimi nilikuwa nashuhudia hapa, nilipata cha kuomba na wewe pata hiyo ndio choo chako cha kuomba Mungu.
Amen. Amina.
Hiyo ndio choo yenyewe na umekukaza ili upate kuomba hata nyumba yako mpya.
Amina.
Yesu wangu.
Tumuombe Mungu jamani, wafungwa wanateseka jamani, tusione tunakaa hivi huku, lakini jela ni kubaya.
Haleluya.
Kuna watu wana kesi, yani mkaka anamwambia kaka, umefanya nini? Anasema sina kesi, lakini sina wa kunidhamini dada.
Wako huko jela.
Alafu wako huko jela, alafu wengi ni watoto wa mabosi, anakwambia yani mimi dada si niombee.
Ndivyo jehanamu ilivyo dada, ndio kuzimu ilivyo, ndio kuzimu nilikuwa naomba utamu wa kuzimu.
Wananiambia dada, askari ananiambia alikuwa kuna baba akapigwa mguu, akasema natamani yule dada aniombee, akasema hamna, akasema ni naomba niombee hata kidogo, kwa sababu ilo jina la Sindano lazima mimi nitapona. Tukamuombea.
Sindano oye. Mungu wa Sindano abarikiwe jamaa.
Amen. Asante Yesu.
Na mimi namshukuru Mungu aliyeniokoa akanitunza na Nachechemea, nalala njaa, lakini akasema utanitumikia. Acha Mungu aokoe. Sasa tunaamuru yoyote ambaye yuko jela leo washamkandamiza na achakae. Hiyo leo sema roho ya kuchakaa iliyoshikilia ardhi yangu,
Roho chaka.
Iliyoshikilia ardhi yangu walipoingia kwenye mji wangu, kwenye ardhi yangu kunichakaza, natoka njiani ili wapoteze, wapoteze, wapoteze au wakipoteze kilicho msaada kwa ajili ya kufanyia kazi ya mema.
walipoingia kwenye mji wangu, kwenye ardhi yangu kunichakaza, na wakakaa njiani ili wapoteze, wampoteze, wampoteze au wakipoteze kilicho msaada kwa ajili ya kufanyia kazi ya mema. Walipoingia kupoteza, aidha ni gari ya kurahisisha kazi yako, aidha ni pesa, mtu mwenye pesa ambao ni msaada, kazi yako ipate kurahisika, wakaingia kumpoteza na wakakaa kwenye ardhi kukuchakaza.
Walipoingia kumpoteza, aidha ni gari ya kurahisisha kazi yako, aidha ni pesa, mtu mwenye pesa ambaye ni msaada, kazi yako ipate kurahisisha, wakaingia kumpoteza, kukaa kwenye ardhi kunichakaza.
E Baba, kama ni mwaruhusu mwenyewe kwa kuto.
Ee Baba, kama nimewaruhusu mwenyewe.